Lift the name of God so high. Lift his banner so high. Oh God, our victory, our healer. We worship you, our King. We declare that you are mighty. We declare there is none like you, my Father. Tuliinue jina la Bwana zaidi. Tusikie kwamba moyo wako utainua jina la Mungu. Mwambie majina yote mazuri. Mwambie ni wewe umetusaidia. Jehovah God, we declare if it were not for you, we would have been defeated, oh God. My Father, if it were not for you, we would have been defeated in this life. But we want to worship you because you are mighty. We worship you because you are God. We worship you, my Father, for there is none like you, our God. Ni nani wa kulinganishwa na wewe Bwana? Nikufananishe na nini, mfalme wa ajabu? Simba wa Yuda, peke yako ni wewe Bwana, ambaye ukiguruma, mfalme wa ajabu, kunakuwa na utofauti. Ukiguruma, mfalme wa wafalme, watu wanainuliwa, Bwana wa majeshi. Ndiposa ninainua jina lako juu, nainua jina lako zaidi. Pokea sifa na utukufu, Mwana wa Mungu. Asante kwa kutuhurumia, asante kwa nafasi Bwana umetupatia, mfalme wa ajabu, that we can celebrate in my God in your presence, that we can exalt your name, oh my God. We celebrate you this morning. We celebrate you, King of Kings. We declare that you are our God. We declare there is none like you. We celebrate you, our King. King of Kings, Jehovah my God. We will take over, my Father, in the mighty name of Jesus. Jehova, ni asante kwa nafasi umenipatia katika madhabahu hii Bwana, na ili nihudumie watu wako, mfalme wa ajabu. Ninakuinua ni kwa sababu Bwana, sisi peke yetu hakuna kitu tunaweza kufanya. Jehovah, I cannot talk if you do not, my Father, use me, Jehovah God. Jehovah mighty, wakati Musa alikuwa anasema ya kwamba yeye hajui kunena, mfalme wa ajabu, ulisema ni wewe Bwana hufanya mtu anazungumza. Jehovah God, I surrender myself that you're going to use my tongue, you're going to use my mouth for the glory and honor of your holy name. I worship you because you are God. Ni asante kwa sababu ya watu hawa. Watu wengi walikuja na matarajio Bwana, na ninajua ya kwamba Bwana, kwa sababu hakuna siku unaandaa meza, mfalme wa ajabu, bure mtakatifu wa amani, mioyo hii itaponywa na wewe, mioyo hii itainuliwa, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Tunakuinua na kukuhimidi, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Tunaweza kuketi. Niseme asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, kusema ya kwamba kama sio yeye amenisaidia, hakika singekuwa mahali kama hapa. Kama sio yeye amenihurumia, singekuwa na nafasi wakati kama huu. Kwa hivyo silichukulii jambo la kawaida. I don't take it for granted that I was saved amongst so many people out there. It is not that we were so good. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ati kwa sababu kuna ndugu zetu ama watu katika familia zetu ambao Bwana bado hawajajuana na Kristo, ya kwamba sisi kuna jitihada tulifanya. Wapendwa, ni kuhurumiwa, tumehurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninasikia kunyenyekea mbele za Bwana kwa sababu ya nafasi hii, na pia nishukuru our bishop kwa sababu ya kunipatia nafasi kama hii. Bwana wa mbinguni awabariki. Nitakuwa nataka kunena neno la Bwana, na kuna mambo mengi nilitaka kusema na mhubiri wa kwanza ameyazungumzia. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Topic tu ndio itakuwa tofauti, lakini ni kama tulikuwa tunaongea kitu kimoja. I'll be talking about spiritual midwives ama kuzalisha makusudi ya Mungu. Kuzalisha makusudi ya Mungu.
To read the word of God from Exodus 1. Exodus chapter 1. Tunaweza kuanzia verse 8. Inasema hivi, Biblia yangu ni ya Kiingereza, so itasoma. Inasema, now there arose a new king over Egypt who did not know Joseph, and he said to his people, look, the people of the children of Israel are more and mightier than we. Come, let us deal shrewdly with them, lest they multiply, and it happen in the event of war that they also join our enemies and fight against us, and so go up out of the land. Therefore they set taskmasters over them to afflict them with their burdens. And they built for Pharaoh supply cities, Pithom and Ramses. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew. And they were in dread of the children of Israel. So the Egyptians made the children of Israel serve with rigor, and they made their lives bitter with hard bondage, in mortar and brick, and in all manner of service in the field. All their service in which they made them serve was rigor. Then the king of Egypt spoke to the Hebrew midwives, of whom the name of one was Shiphrah, and the name of the other was Puah. And he said, when you do the duties of a midwife for the Hebrew woman, and see on the birth stool, if it is a son, then you shall kill him. But if it is a daughter, then she shall live. But the midwives feared God and did not do as the king of Egypt commanded them, but saved the male children alive. So the king of Egypt called for the midwives and said to them, why have you done this thing and saved the male children alive? And the midwives said to Pharaoh, because the Hebrew women are not like the Egyptian women, for they are lively and give birth before the midwives come to them.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba ujumbe ambao ninataka kunena ni kuzalisha makusudi ya Mungu. Wakati nilikuwa naangalia neno hili, nilikuwa ninaona watu ambao walikuwa focused ama watu walikuwa determined kuzalisha makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninaona ya kwamba hawa wakunga, kuna vile ukiangalia hapo mbele before ufike hapo mahali tumesoma kuhusu hawa wakunga, maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli walianza kuzaana, wakaanza kumultiply with a big number. And so what happened? Mfalme ambaye alikuwa wakati ule akaona ya kwamba watu hawa wakiendelea kuzidi, they will overthrow them. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watakuja kuwaondoa katika nafasi yao, na kwa hivyo akakuwa na kitu ambacho kitafanya hawa watu waanze kupungua. Akaanza kutafuta strategy ambayo itapunguza watu katika mji ule. Akasema ya kwamba strategy ya kwanza ambayo walitumia ni kufanya watu hawa wafanye kazi ngumu sana, ya kwamba wasikuwe na uweza wa kuzalisha. Lakini maandiko inasema jinsi walivyoendelea kufanyishwa hiyo kazi ngumu, maandiko inasema waliendelea kuzaana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba ingawa unajua, wakati the first preacher alikuwa anaongea, nilikuwa ninasikia katika moyo wangu that deliverance are born in the midst of challenges. Unaona hao watu ambao watabadilisha status, it is people who will, watu ambao wanaamini vile vile wameitiwa, na watu ambao challenges lazima zitakukumba, but in the midst of
Challenges, a deliverer is born. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninakumbuka mtu kama Yesu. Wakati Yesu anazaliwa kunakuwa na shida. Herode pia ana realize ya kwamba tusipoua huyu mtu, ya kwamba kutakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. It is because a deliverer, wakati wowote deliverer ameinuka, lazima mji una sense. Wakati wowote utainuka katika familia yenu, lazima they will sense. They will, and that's why whenever there is a deliverer, mahali popote kwa maandiko kulikuwa na mtu ambaye ataleta utofauti. A person will create another status. Tuliambiwa status imekuja kwa wakati huu. But if there is a person who will change the status in the family, in our nation, they must sense it. Lazima adui atasense wakati wowote deliverer ameinuliwa. Na ndio unaona wakati Yesu kumesemekana ya kwamba kuna nyota inaenda hii side, ya kwamba Herode anasikia ya kwamba I have to get a strategy so that I will destroy this person before he overthrows me. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama kuna kitu kinafanya tuendelee kufinyiliwa ni kwa sababu adui ameshagundua we are deliverers and a deliverer cannot be killed. It doesn't matter. Kuna uwezekano wakati mwingine tunaonekana tumefinywa sana, wakati mwingine tunajificha kwa sababu mambo imetusonga sana, lakini kuna kitu ninataka nikuahidi, a deliverer cannot be killed. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona Yesu ingawa anafuatwa sana, haangamizwi. Angalia huyu Musa. Musa amezaliwa, lakini kwa sababu lazima deliverer akiingia kwa mji, mji isense, inaanza kusense ya kwamba kuna kitu kitaharibika, and if we don't plan ourselves well, huyu ni Farao anaanza kujipanga, anajua nisipojipanga sawasawa I'll be overthrown. Because the moment a deliverer is born, kila kitu kina sense, anga ina sense. Na ndio sababu lazima kila siku tunafuatwa, lazima kila siku maisha yangu inafuatwa. Ndio sababu ukiangalia watu wengi ambao tumeitwa katika utumishi, watu wengi ambao tumeitwa katika ufalme huu, lazima kila mtu akishuhudia asimame hapa atakwambia a lot of challenges they go through from the time they were born. It is not different with me. Bwana Yesu asifiwe. From the moment we are born, there are so many challenges. Kunakuwa na mambo magumu, mambo mazito ambayo inatuzingira, kwa sababu pia familia na pia anga na pia taifa huwa lina sense. Nisipojipanga sawa sawa, nikimwachilia huyu mtu nitakuwa overthrown. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona ni lazima, ndio sababu tunafanya ya kwamba kila wakati tunamtafuta Mungu, kwa sababu all these challenges, how do we win? How do we come out of these challenges if we do not seek our God? If we do not seek He who has called us? Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba watumishi hawa, angalia mtu kama Esther, wakati anaamua ya kwamba anaingia katika nyumba ya kifalme, na kwa sababu yeye ni deliverer, kunakuwa na kuna kitu ina shifting in the spirit. Lazima wakuwe notified that something is happening. But look at this queen. Anaenda anajua ya kwamba siri ni kumtafuta Mungu. Wapendwa, kuna uwezekano tuko kwenye matatizo, tumesongwa katikati. I'm here to tell you, it is because it has already been noted in the spirit that you are a deliverer. And the moment a deliverer is born, there is a strategy somewhere to kill you. Lazima shetani akijua ya kwamba kile kimeitwa kiko ndani yako, lazima kuna kitu huwa kinaachiliwa ili uanze kukaa na wasiwasi, ukae mtu hajielewi, ili uwe overthrown. Ndio usi overthrow ni strategy wanatumia. Ndio sababu wakati unaanza kusikia ni kama utainuka, lazima kuna vitu zinakuja zinaanza kukufinya, kwa sababu shetani amejua na lazima harass watu ambao wamenizingira.
People who are around you are the ones who are usually notified when a deliverer is born. And that's why wakati Farao anarealize ya kwamba kuna mtu ambaye atazaliwa na huyu mtu alisense ya kwamba atakuja kuoverthrow, akapeana strategy ambayo itaangamiza huyu deliverer, ndio asikuje kufanya makusudi ya Mungu, ndio asikuje kufanya vile Mungu alitaka, kwa sababu Moses was the one to deliver the Israelites. He was the one to remove them in the land of captivity. Ni yeye alikuwa awatoe utumwa, na ndio sababu, kwa sababu imesensiwa in the spirit, they have to look for a strategy so that they can kill the deliverer before the deliverer overthrows them. Sijui kama mtu ananielewa. Wakati wowote ulizaliwa na ukuwe ni mtu ameitwa, ukuwe ni mtu Mungu alitaka aendeleshe makusudi yake, kuna challenges ambazo huwa zinainuka kwa sababu kwa anga imesense huyu ni mtu wa kawaida. And that's why even unajua, huwa ninajiuliza hivi, at times I don't even understand how I came, niliingia ndani sana. I was not that person. So the thing I remember when I was small, I loved God. Nilipenda Mungu. Na wakati wangu wa kwanza kuota ndoto ambayo sijaisahau mpaka siku ya leo, niliota ndoto nikiwa 10 years, kwa sababu nilikuwa class 4. Haikuwa mzuri. Na it was so real, niliona vile Yesu atarudi na nikaona nikiachwa. Haleluya. Nikaona vile malaika wamepanga laini. Whereas I didn't even know about God. I didn't know about him. But he was so faithful because he knew what he wanted from me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye akikuita, yeye ndio anakujua na ndiye anakuteua, yeye ndio huwa anakupanga. Haleluya. Kuna uwezekano hata isionekane ni kama kinaeleweka. Unaweza kuwa kwa familia yenu hata bado hawajajua wewe ni mtumishi, but know that God is already know. Mungu si kama kwamba tutaenda kumwambia nimekuwa mtumishi. Haleluya. God from the beginning. That's why even when we are so rich, yani hata tukiwa wachanga aje, unapata anatupea signals. So mimi nikiwa mdogo nilipewa signal vile Yesu atarudi na nikaachwa. Nikamuona nikimulilia, Yesu usiniache. Yesu usiniache. I was so, and this dream was so real such that mpaka wa leo niko miaka mingi sijai kusahau. Yaani unaimagine Mungu umeachwa. Yaani mpaka ninaonyesha uto tujia venye tumekaa kalikuwa kakone. Na siongei kitu nilisoma after niliokoka. Nasema kitu ambacho hata sikuwa nimejua Mungu. But because he knew what he wants to do with me, he had to alert me. Lazima angenitayarisha nijue ya kwamba watu wataachwa. Wapendwa, utaachwa. Watu wataachwa. Mimi nilikuwa ninamlilia Mungu kwa ndoto. Ni kitu sitai kuona wakati mwingine, na sio movie nilikuwa nimeona, kwa sababu wakati huo hata hakukuwa na TV hizi digital. Siku hizo kulikuwa kana hizo nini? Hakukuwa. So it was so real such that ninaona kanjia vile kalikuwa, lakini ndio huyo Yesu ameenda. Nimemwona, tulikuwa na yeye hapa, but amepanda pole pole. So ninamuona vile anaenda anaenda anaenda, na mimi najaribu kugrab na simfikii. He had to prepare my mind. He had to prepare me because, my friend, when you are called, you are designed in his own plan. Yeye alikudesign vile alitaka. Wewe kuna vile huwa unataka. For instance, kuna venye mimi kama Mama John pengine ninataka. Huwa ninawaambia hivi mara kwa mara. Wakati nilitamani kuingia katika kazi ya Bwana, nilianza kutamani kuwa TD Jakes. Haleluya. Nilijaribu kuwa TD Jakes. I was so, Mpaka unajaribu, unajua TD Jakes huwa ana preach mpaka ana sweat. Haleluya. Lakini sikuwa nimejua that when we are called, we are defined in our own, in the purposes of God. He has an initial plan. Hiyo ilikuwa plan ya Mama John. Hiyo ilikuwa plan yangu. But God had seen something else. Maybe not TD Jakes, but he knew that I would stand here today and tell you that you can become a spiritual midwife if, haleluya, ya kwamba unaweza kuzalisha makusudi ya Mungu. Watu hawa inafika mahali anajaribu njia zote za kuangamiza huyu Musa, lakini inashindikana kwa sababu wanasema kila wakati walikuwa wanafanyisha kazi ngumu, hawa watu walikuwa wanaendelea kuzaana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kumaanisha ya kwamba tunaweza kuwa katika mambo magumu, tunaweza kusongwa, tunaweza kuvutwa nyuma. Wakati mwingine tunajaribu kuenda inashindikana, lakini Mungu hakuna siku anakubalisha mtu ambaye atazalisha makusudi yake auawe. There is no time that a deliverer will be killed. Bwana Yesu asifiwe. And so anakuja anakama kuna another strategy. Juu hakuna siku shetani anachoka. Hakuna siku shetani anachoka. He is not tired of doing away with our destinies. Hachoki kuharibu ili tusifikie hatima zetu. Kwa hivyo Farao anaona ya kwamba kama hii njia imeshindikana, anawaita the midwives, wakunga. Wakunga si tunajua ni akina nani? Wakunga ni watu ambao wanazalisha wamama. And so anaita hawa watu. By the way, that was a sure bet. It was a sure bet. Kwa sababu si ni mama anapokeanga mtoto wa kwanza, si ni huo mkunga atampokea wa kwanza. So that person was very, Pharaoh was very sure that ya kwamba nikiagiza midwives ya kwamba kila mtoto mtakayepokea muone tu ni kijana. So it was sure that they would use that strategy ya kwamba lazima huyu deliverer angeuawa. But kama vile ninasema, hakuna siku Mungu anakubalisha mtu ambaye ameitwa kwa makusudi yake na ambaye ataendeleza makusudi ya Mungu auawe. Si maandiko inasema katika Ephesians 2:10. Si unisome Ephesians 2:10. Kama uko na Biblia ya Kiswahili. Inasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. That we are his workmanship. Kazi yetu ilikuwa kuendeleza kazi ambayo Yesu alikuwa ameiacha, ambayo mahali alifikisha. Kazi yetu ilikuwa ni kuendeleza. We were to work with him. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hakuna siku Mungu anakubalisha mtu ambaye atakayeendeleza kile alihitaji makusudi yake auawe. Na ndio unaona ya kwamba huyu mtu anafika mahali Farao anasema ya kwamba watoto hao wakionekana kwa wakati wanapozaliwa, fikiria tu muone ni kakijana wewe. Na hivyo ndivyo wapendwa, hata siku ya leo shetani anatafuta kumaliza hatima zetu. Ndio sababu hiyo shida unayoipitia lazima wakati mwingine ikukanyange. Saa ingine unasikia kuwithdraw, wakati mwingine unasikia ni kama utaondokea, kwa sababu shetani anajua na amegundua that you are a deliverer, and until you accomplish the purposes of God you cannot die.
Yesu asifiwe. Wakati niligundua hii, nilianza kujinenea, nikaanza kuambia Mungu, I know that I am not going to look for another revivalist in our family. Haleluya. Sijui kama wewe umeiona hivi. Na let me tell you something. Revivalists hawa tunatafuta na tunawatafuta kwenye taifa. Huwa nilikuwa nafikiria, nilikuwa nimeketi pale. Wakati mwingi hawa watu walizaliwa kwenye changamoto, na nilikuwa nawaza, ninaona kama kuna changamoto imetukumba kama dunia, ni wakati kama huu tumekumbwa na janga ambalo limeshinda the superpowers. Haleluya. Hebu imagine saa hii kutokee tu hivi, kutoke na dawa ya corona. Yeah. And you know these revivalists are only born in the midst of challenges. This challenge will get somebody to somewhere they never knew. Hii challenge tunaiona na tumeikalia. Kuna watu watainuliwa kwa sababu wakati Mungu anataka kuendeleza, there must be challenges. Kuna inuka vitu ambazo hazieleweki. Imagine mimi kama Mama John nitoke niseme nimetumwa na Mungu kwa dunia mzima, niwaambie ukichuna katawi fulani mumepona. How do you see it? Don't you think it is this time that we are supposed to look for ourselves? We are supposed to identify who we are. Because in the midst of challenges, there are people who are born and these people are delivered. Kuja asaidie Kenya. Ili hali Mungu Yesu alishakuja. Na yeye according to the word, kila kitu huwa kinaongelelewa kama past tense. Kwa hivyo hizi changamoto zote ziliisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ziliisha? Ni kwa sababu Mungu aliaminia mtu kama Mama John atatoka kama revivalist, nitaekelea watu mikono waanze kutembea wakisema Yesu ameniponya. How do you see it that we are going to identify ourselves, that we are going to identify ourselves as revivalists of this nation, that we are going to bring new hope? Unajua hawa wakunga ni watu ambao wamebeba, they carry hope. Kwa sababu imagine huyo nurse akuwe ako huko hospitalini and then nipate katoto nawe ameagizwa, si tunaonanga hata wakiibiwa, si tunaona watoto wakiibiwa. Imagine aagizwe that the way Farao alikuwa ameagiza ya kwamba ukipata ni kijana ua. Si ni hata mwana wa kwanza. At times wamama tunapata watoto saa ingine hata tunazirai, you don't know even what is happening. What can they do with the baby? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu lazima Mungu angeacha deliverer aishi, maandiko inasema ya kwamba hawa wakunga ingawa walikuwa wameagizwa na mfalme, na tunajua ya kwamba kila kitu ambacho mfalme hukusema huwa inakuwa ni roho. Si hata saa hii tunasikianga mapema, saa hii hakuna mtu wa nje, si ni sheria tu iliachiliwa. Everything they say, it becomes a law. But these midwives, kwa sababu wao walikuwa wanataka kuendelesha makusudi ya Mungu, walikataa kufanya kama vile mfalme alisema. Haleluya. Walisema sisi, ingawa tunajua hii amri imetoka kwa mfalme, nina imagine wakifanya kuokoa wale watoto, vile pengine walikuwa wanasemezana, walikuwa pengine wanaambiana, sisi hatutaua kile Mungu amesema kiishi. Na niliwaambia there is nothing that is so dangerous than kuua kile Mungu anataka kiishi. Ati ujaribu kwenda kupiga mtu na Mungu anataka asimame. Hakuna kitu inakuwa dangerous ama ujaribu kwenda kufanya mtu aishi ambaye Mungu anataka angamie. Na hao wakunga walielewa, ni kama walielewa Mungu, walielewa makusudi ya Mungu. Maandiko Do it because we fear God. Kuna mtu anaweza kufika kiwango ya kwamba ingawa niko kwenye mahali nimefinyiliwa, nimekaliwa na sheria, kuna vitu sitafanya kwa sababu ninamuogopa Mungu. Spiritual people are those people who ambao watazalisha makusudi ya Mungu ni watu ambao wataamua kufanya kama vile Mungu anataka tufanye. Watu ambao wataamua ya kwamba ingawa kila mtu ataenenda kwa hii njia, kwa sababu Mungu amesema nisiende kwa hiyo njia. Those are the people who are going to bring new burdens in this pandemic, in this nation. Those people, God is really searching for these people. People who are saying, despite the fact ya kwamba injili imeharibiwa, ya kwamba imechafuliwa sana, ya kwamba mimi nitasimama kwa sababu Mungu, ninamuogopa Mungu. Because that's because I fear God. Ya kwamba kuna kitu nitaacha kufanya ingawa niliagizwa nifanye. Kuna mambo nitaachana nayo kama Mama John, kwa sababu ingawa inafanywa na kila mtu, mimi kuna mahali ninaenda na kuna kitu ninachunga, ninachunga kwa sababu ninajua ninataka kuendelesha makusudi ya Mungu. Kwa sababu kuna kitu ninataka kuzalisha, lazima nitaachana na mambo mengi. Today in the morning tulikuwa tuna discuss kitu na Baba John, na nilikuwa namwambia hivi, I don't know why it's like umewahi kaa ukaanza kuangalia maisha yako hata kutoka kitambo. Nikaanza kumwambia it's like mimi sijui nilikuwa Samson ama nini. It's only that maybe mzazi wangu hakuongeleshwa, hakusikia sauti. But you screen your life and something is different. And you only come to realize that it is because God wanted you to buy new things. He wanted you to be different. Despite the fact everybody else is like that, you are to be different. Ndio sababu ingawa watu walilewa sana, ingawa nilikaa na watu ambao walikunywa, mimi nilikuwa namwambia asubuhi, imagine hata nimewahi kuona ikikunywa hivi, na nilikuwa hata sielewi mambo ya Mungu, but hata vile wengine wanaambiana hebu niote, but mimi I didn't get, yaani haikuniingia. Little did I know that it doesn't matter. You are supposed to be different, because if you are supposed to buy the beginning. Kama kuna watu watazalisha makusudi ya Mungu, ni watu ambao watamuogopa Mungu. Injili imechafuliwa kweli kweli, lakini kuna mtu mmoja Grace Glory anaweza kusema ya kwamba ingawa zimechafuliwa, mimi nitasimama na ukweli, ya kwamba ingawa tumepita kwa hizi njia, I will stand for the truth. Na huu ukweli si ni lazima tuutafute. Tutajua aje ni ukweli? By the way, nilikuwa naangalia, unajua wakati huu ni digital na all those things, na nilikuwa naangalia mhubiri mmoja kutoka Nigeria, sijui kama wewe umemuona, alikuwa anasema hivi, ameshangaa vile tulitoka kwa kutafuta. You see, inasema kuendelesha makusudi ya Mungu kwa sababu Yesu alikuwa anaenda mahali. Maandiko inasema angeacha 99, anaendea just one. Mmoja tu alipotea. But what are we doing? Nilikuwa naambia mtu mwingine, we are different. We are doing the opposite. Because mimi nitaangalia nione ya kwamba ninataka 1 2 3. Ninakuja ninachomoa 1 2 3 kwa kanisa. Nitapeleka pengine kwa kanisa B. But were we not focusing on the same? Kwani kazi ilikuwa gani? Sisi wote tulikuwa tu focus kupeleka watu mbinguni. Ni wapi hapa tulitokea? Huyu mhubiri alikuwa anauliza, tukaanza kukusanya watu tukiwatoa kwenye makanisa mengine, tunawini kwa kanisa. Instead of putting the banner of God high, we started raising the men of God so high that we forgot the position of God.
If we are going to give back to the purposes of God, we must think the way God thinks. Na ndio hiyo tulikuwa tunaambiwa kuhusu mawazo. Lazima akili yako, the mind, the mindset, lazima ibadilike. Lazima hapa, na mimi huwa nawaambia na ninawaambiaga historia yangu ya kwamba the moment you want to be different from others, it must start from the mindset. Wewe huwa unaona mambo aje? Wewe huwa unajiona aje? It is very important. Niwa ninawaambia hivi. Wakati mmoja nilikuwa ninajihurumia sana. Nataka kukuonyesha vile Mungu anazalisha makusudi yake na vile anataka tuiendeleze. And how are we going to go ahead with his work if we don't change the mindset? Nilikuwa nafanya hivi. Nilikuwa nahudhuria kanisani na singekosa. I was a church going person. I want us to shift from church going people to spiritual widows. People who will give back to the purposes of God. Tusiwe watu tu wa kuenenda kanisani. Nilikuwa mtu wa kanisani sana. Sijui kama Pastor Mashari unanikumbuka nikiwa hapo nyuma, lakini mimi nakujua tu usiku. Unajua, I'm not talking about staying there behind. Sisemi ati uko umekaa hapo. The mindset. Naongelea mindset. Na nilikuwa na shida moja. Ningeingia kanisani, according to my mindset, ilikuwa inaniambia mimi ni mtu duni sana. Na mimi ni mtu ambaye hata hajabarikiwa. Na ni kama huyu Mungu, unaona hizo calculations unafanyanga kuwa peke yako bila mtu, sasa hamuongei na mtu. Hizo calculations nilikuwa ninafanya. So ningeingia kanisani, I would look at the ones who are on the altar. Wakati huo ulikuwa kina Pastor Macharia, all those people. Tunakumbuka the group pale juu Kanyerere. And I would come to the church. Na nakwambia nilikuwa nalia. Na sio kuzama. Sio kuzama. Ningelia mpaka mnafikiria, na that's why it is important to change even your mindset, the way you pray, the way you talk, the way you everything, because unaweza kufikiria wale wanalia ni Mungu analia. Hello? Mine was not different. Siku moja kuna mama hapa, Mama Clinton fanyia watu hivi. Mama Clinton hapa ameokoka, lakini alikuwa ananihudhuria sana. Hallelujah. And so one day aliniuliza swali. Tunakutana na wewe kanisani na tunafikaga saa 6. By the way, tulikuwa tunafika saa 6. By the way, you don't even understand yourself. Watu wengi wakijichukia wako na hiyo tendency wakuja watu wote wakuwa wamefika ndio asikae mbele, asikalishwe mbele. Haleluya, sijasema ndivyo mmefanya, msameheni, ni example napeana. So that was me. And what I did, nikamuuliza, akaniambia, kwa nini wewe ukifika unazama haraka hivi? Haleluya. Wapendwa, sikuwa nazama, nilikuwa nalilia shida. It was not about spiritual encounters. Ilikuwa ni kwa sababu mawazo imekandamizwa ya kwamba hakuna kitu kingine ninaona. Ninaona wale watu wote wako smart. Venye Pastor Macharia alikuwa anatuambia, yaani unaangalia watu wote, unaona kai, mimi sikuwagi smart. It is the mindset. And if we are going to give back, lazima tubadilishe mawazo. Lazima tuanze kuona kama vile Mungu anaona. Na ndio sababu unaona hao wakunga wanaona vile Mungu anaona. Mfalme anataka hawa wa vijana waangamizwe, lakini kwa sababu wanaangalia vile Mungu anaangalia, wao wanaona a deliverer. And so they are not ready to withdraw from the initial plan. Si kazi yao ilikuwa kuzalisha watoto, ilikuwa kuua. Haikuwa kuua. So they are The only person who understands my calling. And if we are going to bring new bodies, it is if we change our mindset. So nilikuwa ninakuja nazamishwa na shida, sio roho wa Mungu. Haleluya. Kimeomba pale mbele na wewe. Mungu utanisaidia lini? Kumbe kuna mtu ananiangalia anafikiria ni kama nimezaa. Imagine kama Mama Clinton angetamani aombange kama Mama John, kumbe hajui ni shida inalilisha Mama John. That's why you should change your mindset. You should trust in yourself. You should believe in yourself. Everybody else is not important than you. Nobody is important than you. You are supposed to look at yourself, love yourself, see yourself the way God sees you. Haijalishi wamesema nini, but how do I identify myself? Mimi huwa ninaambia watu mimi ni nani. Nikisimama mbele ya watu niko na wasiwasi. Mimi naambiaga watu kuna mahali kwingi nitaingia niingie na wasiwasi, lakini nikikanyaga territory yangu lazima utajua hiyo ni Mama John. Lazima, it must be known, kwa sababu nimejielewa na nimejua nia zangu ni gani. Kwa hivyo nikikanyaga hivi, hata kama mkubwa wako amesimama hapo, hata kama nani amekaa hapo, because I know my territory, my friend, hawezi kunitoa. Unaweza kunishindia mambo mengi, lakini nikiingia kwa territory yangu, because I have identified myself the way God sees me, you are not a threat. Ukianza kujielewa, hakuna mtu atakuwa threat kwa maisha yako. Ati unaingia wasiwasi, huyo huwa anaomba masaa 5. Ati unaingia wasiwasi, Mama John anashika microphone anafanya hivi. If you identify yourself the way God sees you, everything becomes different. Unaanza kuzalisha makusudi ya Mungu. Wakati nilijielewa na nikaanza kuelewa, it is not about the physical appearance. Tena kuna mtu hapa na mimi watu kama hao nawapenda, na ninasemanga ukitaka unikaribie, nitakwambia kile nilitoka kwa kujifunisha. I'll tell you how I came out of those fears. I started believing in myself. I started preaching to the Unaona, hiyo hata hakuna mtu anakuona Pastor Wachari. You are all alone. Ningehakikisha watoto wangu nimewapeleka shule, mzee ameenda job. And then I'm left. And because there is something inside, and because I cannot exercise it, siwezi kukuja, unajua huwezi toka hapo nyuma ukuje hapa mbele. Ziko hizi kiti. So mahali ninge exercise ni wapi? Si ni kwa kioo yangu. Na hakuna mtu alikuwa ananiuliza. But the first thing that had to happen is the changing of the mindset. Nikaanza kujikubali. Nikaanza kuona mtu mrembo. By the way, nilikuwa nasimama kwa kioo, najiangalia, lakini ninaona nikiwa sura mbaya. By the way, hivyo ndivyo mind huwa inachanganya huko ndani until you look at yourself, you don't even want to see yourself. Nilikuwa najiangalia, sijui ninaona vitu zingine zinakaa. These days I go to the same mirror, I don't see the same things I used to see. Hey! Saa hii nikisimama kwa hiyo kioo, hata kuna modeli kwa hiyo nyumba. Kwanza nina model. When you look at testify, at times I look at myself. Lazima nihakikishe nitengeneze dress vizuri. After all, I am fearfully. Why don't you change your mindset? Si ubadilishe mawazo yako kutoka siku ya leo. Si uache kwenda unaingia mahali unajihurumia. Nikwambie siri. Ukiendaga mahali ujihurumie au watu kuchukua hiyo. Unaona hivyo umeingia venye umebehave. Kuna watu by the way hata wamesomea mambo ya personality. So kuna venye utaingia and I'm like, I'm not even sure about this person. Hata kwa job kuna venye utajipresent, umeenda job interview. Huyo mtu hata kama alikuwa na opposition, alikuwa na opportunity, ukuangalia tu venye umebehave, venye Wacha niwaambie wapendwa, kuna mambo, na ndio sababu nilisema hivi, wakati mtu ambaye atasongesha makusudi ya Mungu amezaliwa, hata huwa nina sense. Mine was not different. Anga yangu ilisense, na so nilikuwa mahali ambapo niliintimidatiwa sana na shida fulani ambayo tulikuwa tunapitia kama familia, the nuclear family, my mom, my brother, my sister and I. Tulifinyiliwa sana na hiyo shida. And so I would look at myself and even don't understand who I am. And what only I would do, nilikuwa ninaingia kwa rumu yangu, my room. Sikuwa ninakaa na mtu kwa sababu pia nilikuwa na shida ingine. Nitoboe ama nisiseme. Nilikuwa na shida ya kukojoa kwa kitanda nikiwa mkubwa. When I was that age of, unaona mtoto akifika grade 1 na bado anakojoa, it is very embarrassing, isn't it? So niliendeleza mpaka nikafika class 4 bado najikojolea. Na si ile tunakojoa bila ati hiyo umejisikia na ukajifanya. Yaani uko tu kwa kitanda, it just come out. And so what happened? Nilikuwa sikuwa nalala na mtu. Wewe unaweza kubali kulala na mtu ameroesha kitanda. So what happened? Nilikuwa nakaa peke yangu na kuzidisha, kwa sababu naona ni aibu tu, niko mkubwa, sikuwa natoa mattress nje. Si unaona vile tumetoka mbali, si unaona lazima hiyo environment ingenikalia akili kidogo, nione mimi ni mtu tu. So ni kwa room yangu, because those challenges were so strong. Unaona niko katoto kadogo, because then by the way si ni kama John, ni kama Wairimu, 10 years, ni katoto tu kadogo. So but there was something inside me telling me I'll be a big person. Yaani kuna kitu tu ndani yako ilikuwa inasema you are going to be great. So what I used to do, nilikuwa ninachukua chalk, naingia in my bedroom. I used to write all over. And I remember one day kuna auntie yangu aliniuliza, kwani ulikuwa na shida ama ni stress ama nini? Because I had written all over the bedroom. Pengine ataniona kwa mtandao sasa nimwambie uwe. It was all dealing with the stress. Ilikuwa kudeal na hiyo shida juu hakuna mtu atanielewa hapo nje. Unaona unajikojolea. Ukitaka kuongea kuna mtu atasikiza maneno yako. Unaona kama mpumbavu tu bado. People do not understand you. And so the only way I would express myself and start loving myself is expressing myself on the wall. So I used to write great things. I will be a pastor. Hata sikuwa ninafikirianga mambo ya preaching. That time I would see myself as a counselor. Na by the way, ukikuja nimekuambia if you have a problem of seeing yourself like a woman, I'll help you. Ingawa sijasomea counseling, but I used to see myself as a future counselor. Nikiwa hapo kadogo tu, nilikuwa ninajiona kama mtu atainuka afanye mambo makubwa. So I would write all over the bedroom. I will be a counselor. I counsel people, those who have past challenges like mine. You see, I'm not talking to anyone, but through that, I started slowly by slowly, nikaanza kunyonya Mungu kadogo kadogo. Juu nilianza kujiona vile Mungu huwa ananiona. Kuna uwezekano nimekojoa sana na hakieleweki. Mpaka mattress by the way ikakuliwa na hizi vidudu, sijui kama wewe umewahi. Mimi niko na experience, inaitwa aje? Kuna vidudu ya white, eh? But it has helped me when my children, my child was in the same situation. Amekuwa mkubwa and something is happening.
To her that she cannot understand, I could not intimidate her. So I started raising her spirit and letting her understand she's the best. And so right now, we don't talk about that in my house. Si unaona vile mtu anafanya? Lazima ningetayarishwa mimi, nilalie midudu, nidunishwe. Ndio na mimi mtoto wangu akiingia kwa hali kama hiyo, nisimdunishe, nimuinue. Ndio nizalishe makusudi ya Mungu. Imagine kama ningeanza kumpokea, nianze kumwambia wewe anatuishiragia, yeye hata sijui kama wewe. Wengine anaonanga wazazi msitandike watoto sana. Saa ingine muombee na utemee. Zingine ni zile tulifanya zinajirudia. Usimuonge. Chunguza pia historia yako. Si unaamka na kiboko. Unaanza kumwambia wewe naomba kuona na wewe usiragia wewe. Niye siragia. Na wanadamu hakuna siku ametamani kukojoa kwa kitanda. Mama, kwani umewahi kuwa kwa situation? Mama ananiambia ni kujipata. And do you know, if you kill the spirit of a child, kitambo huyo mtoto atoke kwa hiyo shida, it takes time. Do you know it took the hand of God for me to be delivered in so such things? Do you know, tukisoma shule, hali ambayo nimesomea, tulifundishwa ya kwamba kuna mambo mengine, unaona hizi characters tunaona watoto nazo na mpaka tunawakemea sana. Imagine ni tabia ulimdevelopia akiwa kwa mimba. Wakati amebebwa tu hivyo, uto tutabia unakanyaga tu. Ati kwa elimu. Na tunasema ati ni credit. Mnazitaka nini wa mama? Haleluya. Baba mnasemanga zinaitwa aje? Nasikianga wakisema ati mimi nikiona huyo mama nasikia mpaka kutapika. Nakopea haudini no kawaida. Yaani hapo ndani bado kanasikia venye unasema. So akikuwa kakubwa, mimi wakati nilirealize nilikuwa na unajua nasikia pia mama akisema ako na sura watu wanafikiria ni mbaya. Pia mimi niko na hiyo character. Watu wengi ambao nimeinteract na wao, mara ya kwanza tukianza kuongea wananiambiaga gani, mimi nilikuwa na kuogopa. Wengine Mama Clinton ni mshuhuda, sitasema kitu ambayo nadanganyana. Mama Clinton anaweza kushuhudia. Uliza huyo mama, wengine hata wamemsimamisha wakamuuliza, how do you cope with that lady? And then wakati wamenikaribia, they are like, nilikuwa naonanga ukiwa mbaya. Hata Benedict already amewahi kuniambia nilikuwa msura ile ya kufukuza watu. My friend, they are good people. Mama, hata tujitetee, sisi ni watu wazuri. Ni sura tu pengine. Lakini wakati, what I'm saying is this. Wakati nilirealize ya kwamba the same problem nimeshare na my daughter, I started speaking to my daughter. Nikaanza kumunenea. Namwambia alikuwa na mood swings. Na nikadogo tu, nikakuwa hivi, but mood swings ziko huko. But I realized the problem is not her, it was me. I shared the problems. So tunaanza kushare watoto mambo ambayo haikuwa makusudi ya Mungu. Si kutoka leo tuanze kunenea watoto wetu. Tuanze kuangalia tabia ambazo si za Mungu. Tunaziambia na wewe nimekujua. Kama hiyo ya mood swings. Haleluya, nilikuwa nimeshughulikiwa sana. Mimi ni wale ningeamka sikuongea na mtu. By the way, saa ingine sasa unajua pia Mama Clinton nimekaa na yeye. Ananiambia, hey, siku hizi uliokoka. Haleluya. Tunaona sikuwa mzuri sana, nilikuwa mbaya. Na imagine yeye alifikiria kama yeye hajaokoka. Alikuwa ananihubiria, anakanitoa mawazo mengi ambayo nilikuwa nimejiwekea ya kujidunisha. So I'm saying if you're going to give kama utazalisha makusudi ya Mungu, number one, you must change your mindset. Badilisha mawazo yako. Hiyo tumeiongelelea sana, tuende kwa ingine.
Number two, you must be a risk taker. A risk taker. Lazima uwe mtu ambaye anachukua, mtu ambaye ana risk. Do you know, nilikuwa ninaona ya kwamba ndio sababu watumishi wengi wa Mungu ama sisi ambao tunajitanisha na Mungu, pengine watu wengi tumeishi kwenye matatizo because we don't want to take risk. Eh? Mimi sisemi na sitetei, napeana example. For instance, unapatanga mtu tajiri ameenda kwa bank ameitisha 20 million. Ameitisha 20 million. Alafu niko hapa Mama John nasema tu Yesu kwenda no amoka. Na bado hao watu wanaendelea kuinuliwa. Wanalipa roho na wanaenda wanachukua ya 100 million. Kwa unaona aje? So we must start being risk takers in our lives. Ya kwamba kuna mambo nitaanza kurisk. Unaona hawa midwives walirisk. Imagine kutofuata sheria ya mfalme. Hiyo ilikuwa risk ya maisha yao. Maisha yao ingemalizwa. But because they are risk takers, kwa sababu lazima wangezalisha makusudi ya Mungu, waliamua ni heri wa risk. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama tutazalisha makusudi ya Mungu, ni kama tutaanza kurisk. Turisk maisha yetu, turisk mali yetu. Yaani ninaweza kuwekeza kwa Mungu ingawa sijui mahali nini itatokea. Inaitwa nini? Profit. Unajua wakati mwingi tumeumbwa kuangalia profit, side ya profit kwanza. Ya kwamba ninaweza kurisk ingawa sijui kama kuna profit hapo mbele. Ninaweza tu kuamkanga tu kila asubuhi niamue ya kwamba masaa mawili Mungu nitakuwa ninakupatia. Sijui vile utanilipa, but I'll just risk. Yaani tunaweza anza kurisk mali yetu. Ya kwamba ninaweza tu kumpatia Mungu. I don't even know how he will pay me, but I am just risking. Kwa sababu kuna makusudi lazima nizalishe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna makusudi ya Mungu nizalishe. By the way, mimi sitetei pesa, lakini wacha niwaambie ukweli. Unaona vile kwa nyumba unaweza kaa bila pesa? Is it possible? Hallelujah, wapendwa. Is it possible? Is it possible? Even if you're not working, is it possible?
Mbinguni peke yake.
Hallelujah. And why is it so different with the church? Kwa nini tunatetea mifuko ikifika ni kanisani? Kuna siku moja my husband aliniambia that kanisa huwa linaitisha pesa kwa sababu iko hai. The same way we are alive, eh? Unaona tuko hai ndio sababu kwa nyumba tunatumia pesa. The same way the church is alive. Unaelewana? Ndio saa ingine utasikia haleluya. Eh? Utasikia saa ingine nimesema na correct, usiende bila kutoa. Ni juu hii kanisa iko hai. Ni juu iko hai na sitetei lakini si mtu anaitisha correct. Wacha nitumie side nyingine. Ndio wakati mwingine utasikia ya kwamba unahitaji kufanya hivi na because the church is alive and we are supposed to risk everything, including our money, though we don't know how we are going to be paid back. Hallelujah. Lakini kuna kitu nimejua na Mungu. Working for God is not in vain. Kuna uwezekano asikulipa na hiyo pesa pengine uliekelea, but me have realized, nimekuja kugundua sio bure. Vitu zako huwa zinakaa tofauti. Wakati sikuwa ninaelewa Mungu na wakati nilikuwa nimekaa katika hiyo hali ya kujidumisha sana, nilifinyiliwa sana na mawazo, nayo hali ikajua, si hivyo ndivyo unaongeanga. By the way, hali ibadilikani. By the way, we angalia maisha yako kutoka leo na uende uchukue na kitabu uniambie kama Vile unaongeanga si hivyo maisha yako iko. You see the way you talk, vile huwa unajiona. Kutoka leo enda uangalie kitabu, vile unajionanga. Kama unajionanga you're not beautiful, andika tu kwa hiyo kitabu, you're not beautiful. And then you analyze, uniambie maisha yako iko aje, iko hivyo vile vile unajiona. The way you see yourself. So we must start taking risk. We risk everything, including our lives, including money. Yaani tunaweza tu kurisk chochote juu ya kazi ya Mungu, kwa sababu kama kuna watu watazalisha makusudi ya Mungu, ni watu ambao wako tayari kurisk. Haleluya. Namba 3, tunaangalia wale watu ambao watazalisha makusudi ya Mungu. They must be zealous for God. Zeal. Yaani uko na zeal. And you can write maybe an MD that zeal, a zeal that cannot be seen is fake. Zeal ambayo haionekani kwa wazi, by the way, ni fake. Ni nafaa nikuelewe. Kama unajiitanisha na Mungu, nafaa nikikuona, ninajua na huyo mtu anampenda Mungu. Unanielewa? Yaani nikikuangalia tu, yaani watu wanaweza anza kukutolea ushuhuda, waseme na huyo mama alibadilika. Kwa sababu if the zeal is hidden, my friend, it is fake. Nichukie tu lakini nikwambie ukweli, haki ni fake. If we cannot see it, it is fake. Kama unasemanga unapenda Mungu sana na sisi hatuwezi kuitambua, my friend, anza kuifanyia kazi, ni fake. Ma ni fake, Pastor Mashai.
Lazima ionekane.
Lazima tu ionekane. Lazima nikiona huyo mama venye anapenda ushirika, ai, usio hena kitu kingiamenyete. Yaani lazima kuwe na difference. You're not supposed to be like other people. You must be different. Lazima ukuwe na utofauti na wengine, kwa sababu kuna kitu niko nayo. Zeal for God. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu waliwahi kuzalisha makusudi ya Mungu, for example, hao watu natazamanga hata kwa runinga, hao watu wakubwa katika ministries, eh? Si kuna kitu different tunaona wakiwa nayo, ama ni nini? Unajua saa nyingine huwa ninaangalia mtu kama Apostle Kimani, najiuliza anaweza ati like you can see the zeal. Mtu anatoka fasting hii, na unajua hiyo ni ile amesema kwa TV. Sasa huwa nina imagine ako na zingine zake ambazo ako nazo. But this person is so committed to that ya kwamba ingawa hanyoni, imagine huwa hanyoni kama ni nafasi, but anaamini kuna watu wana fast na so ameiweka hapo, tunaendelea tu kumfuata blind. We must see the zeal. Usitudanganye kuna kitu ati wewe unapenda Mungu na tukikuangalia it is different. We must see it. Bwana Yesu asifiwe. We must realize ya kwamba huyu mdada, ya kwamba huyu msichana ni tofauti na wengine, ya kwamba huyu msichana ingawa watu hucheza na ya kwamba ingawa wengine wanacheza, ingawa watu wameingia digital sana, this girl is different. Because they love God, that person is different such that huyo mtu hatacheza na umungu wake. Na kuna kitu huwa naambia watu, by the way, do you know inatuchukuanga miaka mingi kurealize tumeitwa na kukubali kuokoka, lakini kuanguka, Ni kitu kadogo, hata huwezi enda step mbili. Si ninaweza tu amua nikiwa hapa niitishe hata kakisu hivi, niambie tayari nibadilishie kisu jikoni, nikuje tu nikate Pastor Mashani, si wokovu yangu. So I usually say that salvation is a decision. So if you are decided that you want to be, yani unataka kuitanishwa na Mungu, lazima ieleweke. Lazima tukikuangalia tunaelewa ya kwamba huyu mtu na Mungu kuna safari wanaenda. Kuna vitu ilibidi niache. Nilikuwa naambia watu wa praise and worship jana, there are things that I have decided to give way just because of my salvation. Kuna vitu nilikuwa ninapenda sana. Nikwambie example. Nilikuwa ninapenda hii kitu mnaita ziwa. Wewe unajua ziwa? Nani wanajua ziwa? Ziwa watoto. Ai, unaona watoto venye wanaijua. Hatari. Wewe uko hapo unang'ang'ana na sisi tulishaomba Mungu wa ng'ombe. Ziwa huwa inaleta vipindi za Wahindi. Na hao Wahindi, there is one time nilijipata, na hiyo siku ndio nilitana nao. Nilijipata mpaka nimeanza kuabudu miungu ya gari. Hao si ni kipindi nina watch. Kuna kipindi ilikuwa inaitwa aje Waibusi, nikumbushe. Yaani kwangu ungeingia ilikuwa tu na nilikuwa nimeokoka Yesu ni nyumbani. Haleluya. Najua kama umejificha hapo lakini ukokolewe leo. Haleluya. Yaani hiyo kipindi ilikuwa na worshiping of idols. And so the lady inaitwa what? Kumbuki venye ilikuwa inaitwa. Wachana na kulikuwa na ingine. Yaani nilikuwa nazijua zote zikifuatana. Hata mkumbaji hapo unaiona ikiwa kwa Kikuyu. Mimi nilisha watch Ziwa ikiwa English. You see how I was addicted? So what happened, siku moja huyo kuna msichana nimesahau karakta hiyo alikuwa anaitwa aje. So that guy alikuwa anaenda, ninaona anataka kuingia kwa shida na si anaomba ile Mungu wake. Sasa Mungu amechora hapo ndio si anaomba. So I was like, najipata namuombea ati guy, si Mungu wake amsaidie. Am I not worshiping the God?
Kushirikiana. Kushirikiana unakuwa mshiriki.
Am I not worshiping the same God? Yeah? Ati woi gani? Oi, Mwanangu, ungetupata kwa nyumba sisi wote. Mungu saidia. Saidia, sio alikuwa anaitwa nani na character is Yeah? John unamkumbuka? Anaitwa Ganga. Mungu atusaidie. And nilikuwa najipata, you see, I was telling them there are things I had to leave. Despite the fact ninasikia nimevutwa ndani. Yaani unasikia hiyo kitu. Hata ni unajua ni vizuri kujisema. Ukijisema kuna dhambi zingine tuliambiwa na Harrison alisema, nilikuwa nasikiza Bishop Harrison akisema dhambi zingine inabidi utoboe usamehewe. Kama ulifanya na hukujulikana, unatoboa unasamehewa. Na kama kuna kitu unatamani ni kwenda mbinguni. Kwa hivyo mimi nimeweza kukuambia siri yoyote nilifanya. So tungeenda fellowship mama wako huko wameng'ang'ana. Yaani ninamweza, yaani naangalia masaa, naona mambo mahoire ma. Juu mimi nataka kwenda kuona kipindi. So ikifika 5:56 mtu yoyote atasimama hapa ni kunikwaza na nikwaza. Na imagine ni kipindi. Imagine hivyo ndio nilikuwa nimechoka. Kipindi inanifanya ya kwamba though huku unaona nimejificha huku ndani, niliona ushirika tu.
By the way, hata wewe mwenye unaangalia masaa, siku nafanyako uhangaike. Si tukombolewe leo. Yaani kuna vitu nitaamua niache kwa sababu kuna kitu ninataka. Ninataka kuzalisha makusudi ya Mungu, ya kwamba nitaendeleza kile Mungu aliona ndani yangu, ya kwamba nitaanza kukiendeleza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nasema kuna mambo lazima tutaachilia. Kuna vipindi lazima tuachilie.
Ndio.
Kuna nyimbo praise and worship lazima tuachane nazo. Na kuna siri ninawaambiaga hii madhabahu huwa inafanya watu. Hata nikwambia pia wewe huwezi jua. Pia mimi nilikuwa nakaa hapa nyuma. Kesho kunaweza kuwa wewe utakuwa hivi. Ingekuwa ningesema amen.
Amen.
Unajua watu ambao hawana kurukaruka mingi wanaweza tabiri bila mambo mingi. So nasema hivi. Unaona madhabahu huwa ina expose. Huwa ina expose mambo ambayo sisi hufanya zingine. Unajua huku nje tunaonekana ni wazuri. Hakuna mtu alikuwa anajua na watching hizo vipindi, lakini mimi ndio ninaweza kukuambia vile nilikuwa nikaukiwa. Si niliomba niabudu Mungu mwingine usiku. Sasa tena ninakuja hapa nasema inueni mikono. I had to read it. Their songs, praise and worship, we are not going to listen because we want to give to and we want to bring hope. Unajua wakunga kazi yao ni kuleta tumaini. Si hapa katoto kakikuja bure huwa tunafurahia na tunakuwa tumekangoja sana. If you are going to bring to birth these new bodies, it is if we are going to separate ourselves from certain things just because we want to have a relationship, a nice relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna tu nyimbo nitaachana nazo kutoka siku ya leo. Sikuwe tu na mtu anasema kutoka siku ya leo kuna nyimbo sitasikiza. Kuna kipindi sitaona ingawa nilikuwa nakipenda. Kuna vitu sitaangalia. Na unajua macho imeumbwa kutazama na inapendezangwa vitu. By the way, ukitaka kujua macho inapenda kuona vitu baya. Wewe ona mahali kunahubiriwa uniambie ni watu wangapi wamesimamanga hapo. Hebu aienda ukiwa umetembea hivi kwa barabara upate kunahubiriwa, watu wangapi husimama kuangalia? Wachache. Hebu mahali kuna pigano, watu wote tunakuwa aje? Mpaka naulizia mtu mpaka simjui kwani ni nini imehappen. Lakini mahubiri hakuna mtu ako interested. Si mnaona lazima tu overcome macho. Lazima tuishinde hii macho ianze kuona mambo ya kiungu. Kwa sababu macho imeumbwa inakuwa attracted. Macho sana sana macho yetu inakuwa attracted na ng'ombe. Yaani mahali kunachezwa hii zinaitangwa aje? Hapo utanikosa kwanza nimekumbuka. Kama pikipiki imeanguka hapo kwa mtaro, yaani ni kama utasaidia. Yaani unaangalia ni kama utasaidia, lakini ukipata mhubiri na pia wewe unasemanga Yesu ni Bwana. Na mtu kama wewe ndio utaitwa evangelist kesho. Si Mungu atusaidie wapendwa. Kwa sababu tunataka kuzalisha makusudi ya Mungu ya kwamba kutoka leo kuna mambo nitaacha, kuna mambo nitaachilia ili niendeleze makusudi ya Mungu.
Ndio. Amen. Na nisiue mtoto.
Asiuliwe. Tuko namba 4. Number 4, spiritual midwives are life changers. They are life changers. Hakuna vile unafaa ukae na mtu Na asibadilike. As in tutembee na wewe na bado una remain the same. Si maandiko inasema sisi ni chumvi and we are the light. So ninafaa nikitembea na mchawi asarende hizo vitu zake, aniambie sitakuwa nafanya hivi. If you're not changing that person, there must be a problem. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie kutoka siku ya leo ya kwamba mahali tunakaa sisi ndio hatutapatikana kwa vikundi. Eh? Kuna vitu lazima tutaachilia kwa sababu tunataka kubadilisha. Eh? Because we want to change certain people in our lives. We are going to be so careful with our lives. Kuna mambo nitaacha. Kuna mambo nitaanza kuambia watu ukweli. Kuna kitu nimegundua moja na Wakristo. For instance, if you are friends with Mama Joyce, tukikuwa marafiki na Mama Joyce, hata nikimwona akiingia kwa shimo, sitaki kumwambia ndio urafiki isiishe. Umewahi notice hivyo? Especially with people who are us, we are people are born again. Ninaona mtu na hiyo shida, hiyo mchezo wako nayo, hiyo mzaha itamwangusha. But I don't want, I'm so careful, sitaki kumbadilisha kwa sababu sitaki urafiki ukatike. Sikukuwe na watu katika hii maisha ya kwamba watasema I'll change a life whether I lose that person or not. I'll change a life. Yaani kuna mtu nitabadilisha hata kama nitalose urafiki. Bwana Yesu asifiwe. And finally, people who are humble. Ukiangalia maandiko, be humble. If you want to go height with God, just be humble. Be humble. Kama kuna watu Mungu anataka kutumia ili kuzalisha makusudi yake, ni watu ambao watajinyenyekeza mbele za Bwana. People who are going to say no to pride. Watu ambao watanyenyekea ingawa wamefanya mambo.
Kucha maneno, kucha maneno, kucha maneno.
You're going to humble yourself before God.